Mbona umestuka? Unamfahamu?
Hamna, wala sijashtuka, mpwempwe tuna chejo. Kwa hiyo huyo ndo mtu ninayetakiwa kumuua, si ndo manake? Ndo Zinduna mwenyewe huyo.
Huyo ndio Zinduna nakwambia, mwanamke anayenyima mimi usingizi. Kabinti nimekalea mwenyewe tangu kakiwa kadogodogo, lakini leo hii kananipanda kichwani. Sasa nataka tumalizane nacho. Advance yako iko tayari, kwa hiyo nitakupa milioni 20, halafu nitakumalizia hiyo 30 iliyobaki baada ya kuniletea kichwa au nisikie kwenye taarifa ya habari mtu kashaiacha dunia na kuku na chipsi zake.
Sawa Madam Judy, hilo limeisha. Wewe fanya mpango wa kuniingizia hiyo hela, mimi nikajipange na vijana wangu. Baada ya siku 3 majibu nitakuwa nishakuletea kuhusu kifo cha huyo Zinduna.
Chau mwanangu, hii gauni nzuri kiasi hiki umeipata wapi? Umepata wapi hela ya kununua nguo za gharama kiasi hiki? Nafahamu hii gauni ni ya gharama sana. Mara ya mwisho mume wangu alininunulia kamba hii, na ulijuaje kama ninaipenda? Kwa nini nisijue chaguo lako? Nakumbuka uliwahi kunionyesha gauni kama hii, uliniambia alikununulia marehemu baba, na mimi nilijitahidi kuitafuta maduka tofauti. Huwezi amini, nilihangaika sana kuipata, lakini lengo langu likatimia. Mwanangu, umenikumbusha mbali sana. Lakini umepata wapi fedha za kununua hii gauni? Ninajua gharama yake ni kubwa sana. Ikiwa tulikuwa tunakosa hela ya dawa, umewezaje kununua hili gauni? Ukweli sijanunua kwa pesa yangu, bali kuna rafiki yangu amenipa zawadi. Mimi alininunulia hii gauni niliyoivaa, lakini akasema ni vyema nikakutafutia na wewe gauni nzuri. Ndiyo nikatafuta hiyo na yeye alilipia. Lakini jambo jema zaidi, tumeenda pia duka la madawa, ameninunulia dawa za miezi 6.
Mama, ukishindwa kunipa majibu, nitatafuta majibu kwa njia ninazozijua. Nataka uniambie ukweli, baba yangu ni nani? Umenithibitishia kwa kinywa chako kuwa baba yangu mimi mzazi ninayemfahamu, ambaye ni marehemu mwenye hizi mali zote, sio baba yangu. Na umesema baba yangu ni mlevi, fundi baiskeli yuko Mwenge. Nataka unipeleke nikamwone kwa macho yangu.
Hivi kumbe we ni mjinga mpumbavu kiasi hiko? Huyo babako hata ningeenda kukuonyesha atakusaidia nini? Atakusaidia nini zaidi ya kukudhalilisha? Nilishakwambia mimi mwenyewe niliamua kumwacha nikawa na huyu babako bandia kwa sababu tabia zake za kilevi, mtu hajitambui. Unataka mjue atakupa faida gani? We tulia hapa, umetoka shule, uangalie mipango ya kupata kazi. Tuendeshe maisha yetu yawe makubwa zaidi ya hapa, na nakupa mipango mingine kupata mali. Babako wa kazi gani? Achana naye, tutaenda akifa.
Mama, hivi unachokisema unakisikia sawasawa kwenye masikio yako? Mimi nimekuambia mama, unipeleke kwa huyo baba yangu. Siwezi kukuelewa kamwe, na nakutilia mashaka kwenye kila nyanja sasa, kwa maana unaonekana ni mtu mwenye tamaa mno. Mara zote umekuwa ukiwaza mali. Hivi mama, unafikiri kuna siku moja utaondoka kwenye hii dunia ukiwa na hizi mali? Hapana, huo sio ukweli. Badala yake utaondoka kama ulivyokuja.
Yaani kumbe wewe mtoto mpumbavu, hasara kwa mama.
Kinachotokea unaongea ujinga usiojua. Hivi unajua nilivyoteseka kwenye haya maisha? Au ungezaliwa ukakuwa nikiwa kwenye maisha yale yangu ya zamani yenye original, ungejisikiaje? Inabidi unishukuru sana mwanangu. Nimepitia mambo magumu mimi wewe, na kuna siku utakuja kuyajua. Utasema mama, ulicheza kama Pele au kama Yondo Sister. Manake haya maisha tunayoishi ni jitihada zangu kwa 100%. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Stori zako za kijingajinga sizitaki. Hapa habari ilokuwepo na taarifa nzuri kuhusu Zinduna. Zinduna anakupenda mwanangu. Ndiyo mwanangu, na hivi ninavyoongea na wewe nimemwacha yuko pharmacy ametundukiwa, eti pharmacy ametundukiwa. Nimemwacha yuko hospitali dispensary ametundikiwa dripu kwa sababu hali mbaya. Madokta kila wakimpima mashine hazionyeshi ugonjwa. Mwisho wa siku ndo ananiambia, mama, mi mwenzako nina ugonjwa wa moyo, nimeshindwa kujistahimili, nampenda Deriki. Oya, kamkubwa cha dogi, vipi? Mbona kama una stress kamkubwa? Niambie, kuna boya kazi nkuu au inakuwaje? Twende tukamkatekate mapanga. Si unajua na panga langu lina wiki lina damu, limekaa tukia salasala.
Oya, we dogo janja ujue. Nilisha kukatazaga habari za kuendekeza endekeza mambo ya kiuni, uuni kwa na faida. Sasa wewe nimesikia juzi kati hapo umeanza tena mchezo kukabakaba watu. Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Wananchi wana hasira kali, watakuja kukuua. Tumia akili, michongo iko mingi siku hizi, unaibiaibia watu kiboya, unapola. Iba kwa akili, intelijensia.
Oya, we kamkubwa, sheria ya utawala haipingwi. Oi, alo, sikia nikwambie kitu kamkubwa, acha kumbwela, unaogopa kufa. Kufa kama kulala, yaani ukilala unapona umelala ndo kama umekufa. Afu makaburi kama matuta tu, unaona matuta yamepangwa ndo makaburi, hayatishi wala nini, hatuogopi ndo zetu.
Na kishingo mdogo wangu usharibikiwa ujue. Tatizo lako unachanganya banki na kinyesi kikavu. Ndio maana akili zako zinakuwa mbovu. Ona hapo macho yamekuiva, amekuwa mekundu, utazani kitu gani? Sasa nisikilize kwa makini, mimi nimekuletea mchongo wa hela nyingi ujue, acha mapepe. Umchongo ukifanikisha ujue nitakutia milioni 5 mdogo wangu.
Oya kamkubwa cha dogi, acha kutia na wenke ujue. Hiyo milioni 5 namaanisha milioni 5 hela au milioni 5 ya kuchora chini unaandika 5 na 06.
Dogo, hebu acha banke kwanza nisikilize. Kuna mchongo wa kumuua mtu.
Ah, oya masela, niwaambie kitu. Ai, wenzenu na panga langu lina wiki lijakata mtu. Ah, kamkubwa, hayo ndo madili sasa. Niambie boya gani tunatakiwa tukamkilio?
Sasa tega makini, tega makini. Tega masikio kwa makini unisikilize mdogo wangu, kwa sababu ukifelisha mchongo ujue nitakuua wewe. Kuna mama kanipa dili la kumuua binti mmoja anaitwa Zinduna. Alafu huyu Zinduna mimi namjua ujue, alafu demu wangu kwa mbali, nampenda na mkubali. Sasa sikiliza mchongo naokupa sasa hivi.